Wanadiaspora kutoka Tanzania wamejitokeza kutoa maoni yao baada ya taarifa kusambaa kuwa bunge la nchi hiyo limeondoa tena mswada wa hadhi maalum kwa raia wa kigeni wenye asili ya nchi hiyo kuondolewa katika mjadala wa kikao cha bunge kwa mara nyingine. Na haya ndiyo maoni ya wanadiaspora hao kuhusu hatua hiyo.
Suala la kwamba watu wanadanganywa, yes, watu wanahisi wanadanganywa hata kama wakiwa kama wapo ama wana nia safi, lakini kwa kipindi cha muda wa miaka 20 kupigwa danadana kila siku, na mara imerejeshwa, mara pamefanyiwa marekebisho haya, kesho kutwa imetoka kwenye sanduku, kwa sababu wakati wa Rais John Pombe Magufuli ili suala lilikufa katika uhai wake, lilikuwa halipo kabisa, wala halikuwa katika ajenda ya serikali yake. Sasa hivi angalau limefufuka kwa Rais Samia, ina maana kwamba tunaendelea kudanganywa tena.
Mie kwa mtazamo wangu, unajua hili swala limekuwa la muda mrefu sana, inafika zaidi ya nafikiri miaka 20 tena, ila tulikuwa tuna tamaa kwa vile mwenyewe mheshimiwa alizungumza, ila naona nilijua hili swala stili bado lina utata fulani. Hilo swala tunaona kama kwamba limekuwa limeondoshwa for some reason, naweza kusema kwamba nahisi mimi mwenyewe tulikuwa tuna tamaa, lakini ilifika time unahisi kama kwamba ni swala ambalo halitokuwa kwa kweli, na tumevunjika moyo kwa aina moja au nyingine kutokana na situation ambayo, kwa sababu ni swala la siku nyingi kusema ukweli. Sasa to be honest, sie wenyewe tuko disappointed sana kuhusiana na hili swala kutokana na kwa vile alizungumza mwenyewe mheshimiwa, tukajipa matumaini kwamba hili swala linawezekana likafanyika, ila mimi nahisi kwa mtazamo wangu ni swala ambalo tumekata tamaa sana na nahisi halitowezekana.
Kwa kweli kama ni mara ya pili unaghairishwa, ni swala ambalo kama mwanzo nakumbuka tulilizungumza swala hili katika, tuliwahi kulizungumza swala kama hili before, sema kwamba mara nyingi watu wetu wanakuwa au viongozi wetu wanakuwa wanazungumza tu jambo lakini hawaamini kutoka katika moyo wao, kwa sababu ukija swala la hadhi maalum, jambo muhimu pale ni moja tu ambalo wameliweka katika swala la hadhi maalum ni Mzanzibari ambaye anaishi nje ya nchi kuweza kumiliki ardhi, na ni hilo ambalo sasa hivi wanalipigia mguu, na ni only peke yake ndio jambo muhimu lililomo katika muswada wote ule. Hakuna kitu kingine chochote muhimu zaidi ya hicho. Sasa ukisema kwamba oh, tunataka tulifanyie tena kazi swala la ardhi, wana maana gani? Wana maana kwamba hamna chochote cha maana ambacho wanataka kibaki, kwa sababu katika muswada wote ule jambo la maana ni hilo swala la ardhi tu, hamna kitu kingine.